Bado kuna wengine hawaongei. Bado kuna wengine hawaongei. Hebu soma hapo ulipoandika.
Ni siku yangu ya kurudisha kilichoibiwa na adui.
Na nani? Kimeibiwa tu na nani?
Na adui.
Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu uko kwenye ibada hii, nyota yako imeibiwa. Kuna mtu uko kwenye ibada hii, kibali chako kimeibiwa. Lakini leo nimesimama hapa kumwambia shetani, rudisha. Amen. Tutaenda kumtangazia shetani ya kwamba arudishe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Isaya, Isaya 42 kuanzia ule mstari wa 21 nisomee mpaka wa 22.
Anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake
Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiazimisha.
kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo,
wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza,
wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye,
wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Potea,
wala hapana asemaye rudisha.
wala hapana asemaye rudisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, ukalibariki neno hili, likawe ni neno lenye pumzi ya uzima, likawe ni neno lenye udhihirisho kwa watu wako. Tazama kila kilichoibiwa kwenye maisha yetu na kwenye maisha ya watu hao, wanawake hawa na wanaume hao walioko mahali hapa leo. Bwana, ukatupe nafasi ya kurudisha kupitia neno hili. Roho Mtakatifu ukashirikike. Ninasimama kinyume na kila roho ya uzito, nasimama kinyume na kila roho ya mazoea katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukanitumie kama chombo, ukanipake mafuta mabichi katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ya kuyaangalia hapa kwenye ule mstari wa pili ambao ni mstari wa 22. Mstari wa 21 anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Somo letu liko kwenye mstari wa 22. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Jambo la kwanza ni watu waliofanyaje?
Walioibiwa.
Walioibiwa. Jambo la pili anasema na kutekwa. Walipoibiwa wakatekwa nyara. Anasema wote wamenaswa katika mashimo. Jambo la tatu, wamenaswa kwenye mashimo. Kila wakitaka kutoka hawawezi, kila wakitaka kutoka hakuna msaada, wako kwenye mashimo marefu. Na ndio maana hapa kuna watu wanaotaka ndoto huko kwenye mashimo marefu na hakuna mtu wa kukusaidia kutoka kwenye hilo shimo. Lakini leo yuko Yesu anayekwenda kukutoa kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Anayeamini anakwenda kutoka kwenye mashimo.
Amina.
Anasema wamenaswa kwenye mashimo.
Amen.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia haya mambo matatu. Anasema wamefichwa, jambo la nne, wamefichwa katika magereza. Sikia nikwambie, wachawi au wakuu wa giza wanapomkamata mtu wanamtupa gerezani. Kuna mtu amewekwa kwenye gereza la magonjwa, kuna mtu amewekwa kwenye gereza la umaskini, kuna mtu amewekwa kwenye gereza la kutokuwa na kazi, kuna mtu amewekwa kwenye gereza la kutokusoma, kuna mtu amewekwa kwenye gereza la mafarakano, kuna mtu amewekwa kwenye gereza la matengano, kuna mtu amewekwa kwenye gereza la kuachika. Kila mume anayemuoa anamwacha, hilo ni gereza lake. Kuna mtu amewekwa kwenye gereza la kuharibu mimba, kila anapobeba mimba inaharibika. Kuna mtu amewekwa kwenye gereza la kutokubeba mimba, kila anapotaka kushika mimba hashiki mimba, hilo ni gereza lake. Gereza ni mahali ambako panamnyima mtu nini? Amani.
Amina.
Amen.
Kuna mtu hapa hauna amani. Kuna mtu hapa hauna furaha kwa sababu shetani amekuiba. Na alipokuiba akaenda kukuweka.